Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amewataka maafisa wa usalama walio katika maeneo ya kaskazini mashariki na pwani kushirikiana kwa karibu na jamii ili kufanikisha vita dhidi ya ugaidi na itikadi kali za kidini. Akizungumza katika eneo bunge la Lagdera wakati wa uzinduzi wa kaunti ndogo ya Shanta Abak na kuapishwa kwa naibu kamishna wa kaunti Kennedy Lwanyi, Kindiki alieleza kwamba habari za ujasusi zimesaidia mno kuzima ugaidi. Aidha, alitangaza kwamba ufunguzi wa ofisi za idara ya uhamiaji huko Garissa unaosubiriwa kwa hamu pamoja na kurejeshwa kwa huduma za kutoa pasipoti, vitambulisho vya kitaifa na stakabadhi nyingine za uraia utaanza baada ya mwezi wa Ramadhani.
Ya kumaliza kabisa kabisa adui ambaye anatoka nchi jirani kuja kudhuru usalama wa nchi yetu ya Kenya. Na tuko na wale maofisa ambao tumetuma hapa ambao ni special forces. Na mimi nataka niseme ya kwamba hao maofisa wanafanya kazi nzuri, kwa sababu hii shida ya ugaidi sio shida kidogo.